Naomba kuchukua fursa hii kwanza kushukuru sana Jeshi la Polisi kuanzia makao makuu Dar es Salaam, lakini pia makao makuu ya Jeshi la Polisi mkoani Arusha kwa kubuni na kuanzisha kitu hichi ambacho ni muhimu sana katika jamii. Ndugu zangu wote tunafahamu umuhimu wa amani, na amani haijengwi na jeshi la polisi peke yake tu. Amani inajengwa na jamii nzima kwa ujumla. Sasa Jeshi la Polisi mkoa wa Arusha kupitia Jogging Club imeweza kuunganisha jamii ya Wanaarusha, vijana wa kike na wa kiume, pamoja na taasisi mbalimbali. Hii ni heshima kubwa sana kwa mkoa wetu, kwa sababu kupitia Jogging Club tunapata networking, tunafahamiana, lakini pia kikubwa zaidi tunajenga afya ambayo ni imara zaidi. Jamii yote inapokuwa na afya, ina maana uwezekano wa kuzalisha ni mkubwa zaidi. Sasa sisi CRDB kwa kupitia Jogging Club ya Arusha tumeona tushirikiane pamoja, kwa sababu ndio nguvu kazi hii. Kupitia afya ambayo inayojengwa mkoani Arusha, ndio benki ya CRDB inaweza ikafanya biashara bora zaidi. Hivyo basi, nawaomba jamii yote ya Arusha pamoja na vikundi vingine vya Jogging Club ambavyo bado ni vidogo vidogo, kimsingi sasa hivi sisi tumeshakuwa majiant tayari. Uongo kweli? Awi awi. Basi tuombe vikundi vingine pia tutajitahidi kuvishawishi na wao tuweze kuunda jeshi moja lenye nguvu, ili tukipita mji wote ufanya nini? Unatikisika. Hata ambaye ana usingizi, ambaye anaogopa au analegea legea kuamka, aweze kuamka na kufanya nini? Na kutujoin. Awi awi. Asanteni sana.
Arusha Polisi Jamii Jogging Club zaidi. Ya zaidi zaidi nipende kuwapongeza kwa umoja huu ambao tumeudumisha kuendelea kuimarisha, tunasema mradi wa polisi jamii, si ndio? Tumekuwa wamoja na tumekuwa na upendo mkubwa sana, na hii yote ni maelekezo ya viongozi wetu kuanzia uongozi wa kitaifa, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu, afande wetu IGP Camillus Wambura na mkuu wetu wa polisi jamii taifa au Tanzania Afande Shilogile, bila kumsahau mkuu wetu wa polisi jamii Arusha Afande Peter Rusesa. Wote kwa pamoja wameendelea kusisitiza masuala ya polisi jamii, na sisi kama polisi kata tumepokea maelekezo yao na tunaendelea kuyatekeleza, na hii yote ni zao la miradi yetu kwamba kama polisi kata lazima tusimamie kwamba jamii yote tunakuwa wote pamoja, si ndio? Kitu kimoja, tunapendana, nia na madhumuni ni kwenda kuiweka au kuweka mji wetu salama, kushirikiana kwa changamoto za uhalifu. Maana tukishakaa pamoja hatuwezi kuona uhalifu unaendelea sehemu tusipeane taarifa, si ndio? Kwa sababu taifa ni letu wote, lazima tupiganie mambo ya ulinzi na usalama. Kwa tunapokuwa pamoja tunajenga upendo na tunaendelea kuimarisha ulinzi na usalama. Kwa zana hii sasa tuendelee kuhamasishana na wale wengine ambao bado hawajajiunga na klabu yetu ya jogging waendelee kuja, na mimi kama polisi kata wenu nitaendelea kuwasimamia kwa upendo mkubwa kama nyinyi mnavyoonyesha upendo kwa jeshi letu la polisi. Na kama mnavyojua klabu yetu haichagui uwe polisi uwe nani, kama hapa tuna watu wengi, si ndio? Sambamba na hilo, nisiache kupeleka shukrani zangu kubwa kwa benki ya CRDB kwa udhamini huu mkubwa wanaofanya. Wamesababishia jogging yetu kuonekana ya mfano kwa taifa Tanzania kwa ujumla, si ndio? Sidhani kama kuna jogging yetu ni kubwa zaidi ya hii. Kwa upendo huu na shukrani hizi zifikie benki ya CRDB. Kama leo baada ya jogging tumepata supu nzito. Si ni supu nzito jamani? Kwa mimi binafsi nimefurahi sana kuwa pamoja na nyie na benki ya CRDB. Asanteni sana.
Kwa majina naitwa Linet, ni mwana jogging. Jamani, leo ni siku ya wiki ya tatu, kweli nafurahi sana sana sana. Kwa jinsi nilivyokuwa mwanzo na sasa hivi ni tofauti. Nilikuwa nikiamka najisikia mchovu, lakini sasa hivi yani naweza kukimbia kama tulivyoanza, kama wengine mlivyoona. Kweli najisikia yani wa tofauti sana sana. Kweli tuwapongeze sana kwa kutuunganisha, pia kwa kutukubali, pia kuwa pamoja na nyie. Asanteni sana.